I'm going to read the tribute. Mpenzi wangu Johanna, kuondoka kwako kumeacha pengo kubwa moyoni mwangu. Ulikuwa mume wangu, rafiki yangu na faraja yangu. Upendo wako utaendelea kuishi ndani yetu milele. Kama ilivyoandikwa katika Biblia, Ruth 1:16. Usinisihi nikuache, nirejee nisikufuate. Kwa maana uendako nitakwenda, na ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Kwa mama yangu mpendwa Mary, ujue nitabaki kukujali na kukuheshimu kama mama yangu mwenyewe. Kwa watoto wetu Cheruto na Chesang, baba yenu aliwapenda sana na kumbukumbu zake zitaendelea kuishi ndani yenu. Na kwa watu wetu wa Dikirr, asanteni kwa upendo wenu. Nitaendelea kuwa karibu nanyi na kuwasaidia kadri nitakavyoweza. Johanna, ulipendwa na utakumbukwa daima. Asanteni.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwa majina naitwa David Ngetich, ambaye ni mimi ni mtu wa familia, mimi ni ndugu ya baba ya Mheshimiwa Ng'eno. Tunasema asante kama familia kwa vile ulitushika mkono wakati tulikuwa na ugumu, wakati Mheshimiwa Ng'eno alituacha. Tunashukuru kama familia kwa sababu ulitusaidia tangu wakati hiyo maneno ilipofanyika, umetusaidia. Mheshimiwa Rais, tunasema kama familia, Johanna Ng'eno is a hero na alitusaidia sana. Kwanza Mheshimiwa, kwa familia, Mheshimiwa Johanna Ng'eno alijiacha. Wakati alipomaliza shule tulikuwa na dada yake ambaye anamfuata, tulimpoteza. Hata yeye mwenyewe alijisahau na akakuja akachukua nafasi ya kusaidia watoto wa dada yake ambaye alituacha, na alifanya kazi kubwa mpaka akasomesha hawa watoto, na labda nitakuonyesha Mheshimiwa Rais, kwa sababu walisoma, waliwachwa wakiwa wachanga sana, lakini Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Ng'eno alisimama na hawa na akawasomesha. Niko na vijana wawili hapa. Huyu ndio kijana mkubwa ya dada yake ambaye alifanya Ng'eno hata asimame na familia. Kuna kijana ingine hapa anaitwa ni ndugu yake pia. Huyu Johanna Ng'eno alisimama na hawa na akawasomesha. Mheshimiwa Rais, hata kwa basari yake anawekaga nafasi ya kwanza kwa wale mayatima, kwa sababu wakati alikuja kuwa mtu mkubwa aliona watima kwa familia yake, na anafanya hiyo kazi kwa basari yake mpaka wa leo. Wakati utakapokataza mayatima, mtakosana na Johanna Ng'eno. Kama familia tunashukuru. Kuna watoto Mheshimiwa Ng'eno ya familia na ya watu wa Dikirr ambaye maisha yao iko chini kidogo, na lakini wamesomesha watoto. Mheshimiwa Ng'eno alikuwa na mabarua ambaye alikuwa napatiwa, na mpaka wakati huu mimi nafikiri hizo barua ziko ya kutafutiwa kazi, na kwa vile Johanna Ng'eno ametuondokea, Mheshimiwa Rais, utushike mkono na uangalia kwamba umetimiza hayo. Kwa mambo ya siasa, Mheshimiwa Ng'eno alifanya siasa na ninakushukuru sana. 2022 mlipopatana naye, tangu kwanza 2027 ambaye alipigania kiti 2013 akapata kiti ya ubunge ya Emurua Dikirr. Hakuna tofauti, tunatofautisha Emurua Dikirr na Johanna Ng'eno. Tukisema Emurua Dikirr tunasema Johanna Ng'eno, Lakini wakati huu ambayo tumepoteza Ng'eno, shika Emurua Dikirr, wasikie ya kwamba wako na wewe. Neno la mwisho ambaye ningelitaka niseme ni kuhusu mama wetu. Mama wetu Mary ambaye ni mtu wa Mungu. Amekuwa akiomba kila wakati kwa ajili ya familia, kwa ajili ya constituency hii, kwa ajili ya kaunti yetu na national government. Huyu mama amekuwa mama ya kuomba. Wakati ya Jumamosi, Johanna Ng'eno hataondoka kwenda kila mahali kabla amsalamie mama. On Saturday yeye mwenyewe alikuja kunywa chai na mama na kijana wao mkubwa anaitwa Paulo. Hao watatu. Baadaye Johanna Ng'eno akamwambia mama, kwa sababu anajua mama anaomba sana, akamwambia mama, mimi nataka uniombee. Uniombee. Wakati mama alianza kuomba, aliomba, kabla kumaliza kuomba ndege ikafika. Na mama aliendelea mpaka ndege ikatua. Wakati huo ndege aliposhuka, mama akamwambia, kumbe ulikuwa unaniambia uniombee na kumbe ulikuwa na safari. Johanna Ng'eno alicheka na akasalamia mama, akaenda na akaenda wakati alienda kuanguka. Mheshimiwa Rais, mimi nataka tu kwa nafasi hii ndogo niwaonyeshe watu wa familia. Huyu ni Mama Mary ambaye ni mama ya Mheshimiwa Ng'eno. Mimi nafikiri unamjua sana. Huyu ni ndugu yake anaitwa Paulo Ng'eno na ni kijana mkubwa kwa familia. Huyu ni dada yake anaitwa Sara. Mheshimiwa, yule mama ya hii vijana wawili, hebu mkuja hapa mbele kidogo. Pole pole, kuja. Yes. Mama ya vijana hao wawili ndio Ng'eno anamfuata na hao ndio wanafuata Sara. Hawa ndio watu wa familia. Tuko na familia kubwa, lakini hao wamekuja mbele, ndio nimesema niwaonyeshe. Mheshimiwa Rais, tunashukuru na tuko pamoja na wewe. Tuko pamoja na wewe na ushike familia. Labda ingawa mama ni mkongwe, labda anasema neno moja ama maneno mawili. Karibu. Ai, mwa Kipsigis. Ongea kwa lugha.
Kamwa Kiswahili.
Mwa Kipsigis, mwa Kipsigis. Okay.
Akat korok. Ochamegei tugul chekitupche. Abaibai mising amun kimi tugul. Kiamdoi rirechu. Ko en iman kwa lakwa ne nyarat mising en taitab Jehova. Amun besiet nekiwendi Johanna ko kwendi banda age ko king'et akonyo ole ami akole soiwon. Ko saenyun kotam asochini kila tugul koboto serikali. Asa ak ale ui komie. Abore tamwoe kochun ndegeit. Asa ane kora abore katar saet kuribing bebeit ng'wony. Alei Johanna, yu kele asae ko kamurwo oret ndegeit kororio kole kamurwo oret konyone. Ale ba koburbure saet katakekas kole makakas Jehova ne ko kianai ale kikas Jehova amun matin kotile ndegeit kokose ako kamamwochini biik amwochini Jehova. Ko chekitupche en kainetab Jesu. Ale ak biikab Tikir kongoi mising kaakatak. Kikoyumak Jehova ak Johanna. Kikoyumak ine mising kokotok emoni ako Johanna. Ara ko kongoi en okwek akotok Tugul ale kongoi. Ko kit nekamwochini President Arap Ruto komamondoi ng'echeret en konyun. Mamondoi ng'echeret en konyun amu atinye lagok chekikosomesan Johanna. Ako kikosomesan tugul, mami lakwet nemotinye degree. Kobate kityo akonu tugul asioker nekokochi konam ng'echeranito. Ko ng'olyon any notinye ko noniton, wekse ng'echeret konyone kaa, mamondoi. Ko kongoi mising, ng'olyot nenyun nekamwa ko noniton ale wekse ng'echeret konyone ko, okose biikab Tigir tugul ak kokose bororiot tugul. Ko kamwa ale nyone ko ng'echeret amun atinye lagok chebo lagokchuk kora amoche konam ng'echerani. Amun betut nekimoche wikit agenge sikonyokwo Johanna ko kikiborwon kimuton biikab serikali ak koleon nyon nam ng'echeret. Ale ainon? Kole president. Ale ane? Kole inome. Kikimutan ak abwototi ale kalyan bichu sikondeon aik president ako karaositu. Amuche abois? Awe any asikibit nini kakinaman eunek ak kebe. Ak abwoti kityo ale kalyanan ng'alechu. Kebe man kemi oret atelel kiten asiru nguno. Ko asiru any ak asisikei any alei Jehova kalyan? Kalyan o Jehova? Kosisikei Jehova tole le tam itwekwo. Kole yome kounonito. Ko ngunon chekitupche ko amut kowo abwat ale abere kitakimwowon kele kobo kokung ng'echeret. Anan kialen okwek sikole keleon inam ng'echeret komakokile kabakach lakwaninyu ng'echeret. Konaman kele ainon inye nenome ng'echeret. Ko kamwowok any ale nguni ale ak biikab Tigir kong'eten serikali tugul ng'echeret komawendi buch. Kingele onam ko kikingen atinye lagok chenome. Ma ane. Kayama ng'alechoniton yome Jeiso en chetenchon en kainetab Kwanda ak Werit ak Tamirmiriet netilil. Inasa agenge ko. Inasa Kiptayat nenyon Jehova ak Werit ak Tamirmiriet netilil. Kongoi Kamuktaindetab Israel. Kongoi amun koiribech kot ko nguni kemi ak tupchosiechu tugul kechomegei. Kwandanyon Jehova, ingen kit age tugul, rirek chekitinye ko sikaikaech ak ikaikai serikali. Amun ma anegen nerire, rirtos serikali ako rirtos biik. Kamuktaindenyon Jehova, telelchin serikalini en Kenya, telelchin biikuk en Kenya. Rib biikuk Kamuktaindenyon, amatingwochi biikuk ng'otibindab karisiekab bonwekwak chebendote. Ikochin kobendatenen Kamuktaindenyon ak inam steering en karisiek chebune. Kwandanyon Jehova, kasaa akobo chebune karisiek en bet ak kemoi. Kasaa akobo chebune ndegeisiek en bet ak kemoi. Kasaa akobo chebune melisiek en bet ak kemoi. Ak alen Jehova, rib bichu Kwandanyon. Tononchi bichu, tononchi serikali sikoburgeit emoninyon bo Kenya. Amen. Kale Jehova imie.
Huyu ni dada wetu mkubwa. Okay. Sasa Mheshimiwa Rais.